Kwenye speech my name is Mike Gregory Filipo and I'm a Midland student. So in the speech I prepared a speech ambayo inasema au inaongelea kuhusu gender disturbance. When we talk about gender disturbance, tunaongelea mambo ya, yani we talk about gender, mostly we talk about both parts in the male gender and female gender. But most of the disturbance, it comes in the female gender. Wote tunajua kabisa kwenye gender ya kike ndio sehemu ambayo unakuwa na disturbance nyingi sana. Kwa mfano tunaona hizi early marriage, tunaona hizi kwenye education, most of the time female ndio wanakuwa isolated na decision making na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye gender disturbance hapo, kwa leo tutaona kwenye female, upande wa wanawake. Kwenye upande wa wanawake tutaona kipengele kinaitwa female genital mutilation, FGM. Female genital mutilation hiki ni kitendo cha kukata kinyama ambacho kinakaa kwenye uzazi wa mwanamke. Yes, kitendo hiki kinafanywa na mostly makabila ya ambayo yako interior sana kwenye nchi yetu, kwa mfano Wamasai, labda Wakurya, ndo makabila ambayo mostly yanafanya kitendo kama hichi. Kwa hiyo kwenye female genital mutilation, serikali imejitahidi of course kwenye kupigana na female genital mutilation, lakini bado kivile kwamba still bado kuna makabila they still practicing on doing female genital mutilation. So kwenye female genital mutilation pia we look on the disadvantages of female genital mutilation. Kwa hiyo tutaenda kuongelea advantages and how to avoid. So what are the advantages of female genital mutilation? Advantage, I mean disadvantage, I mean disadvantages of female genital mutilation. Hapa tunaona disadvantage ya kwanza ni transmission of diseases. Through female genital mutilation tunapata different transmission of diseases kwa sababu wakati hayo makabila na practice female genital mutilation, mostly they use, wanatumia kifaa kimoja kukatia hicho kinyama. Kwa hiyo you might find mtu wa kwanza labda anayefanyaje female genital mutilation anaweza akawa na HIV. Kwa akishakata kile kinyama, ile damu ikibaki tu on that knife, ile virus zinakuwa transmitted, kwa sababu tunajua HIV zipo kwenye blood. Kwa zile virus zinakuwa zimebaki kwenye kile kisu. Kinapokuja kutumika tena kukatia mtu wa pili, zile diseases zinakuwa transmitted. Kwa mfano female genital mutilation labda inafanywa kwa mfano leo tunafanya female genital mutilation kwa 10 girls. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tumeaffect 10 girls wote na HIV AIDS. Kwa vitu kama hivyo. Na pia kwenye disadvantage ya pili kwenye female genital mutilation tunaona death. Kwenye female genital mutilation, mwanamke akishakatwa kile kinyama anapata maumivu makali sana, na apart from maumivu makali, damu nyingi pia zinakuwa, ana lose sana damu. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kupata maumivu na kulose damu kinaweza kukampelekea yeye kwenye kifo. Pia disadvantage ya tatu tunaona loss of blood. Akishakatwa kile kinyama anakuwa damu zinatoka nyingi sana. Kwa hiyo damu zikishapungua, zikishatoka kwa wingi, na wote tunajua kabisa mtu akisha lose much blood in the body lazima awe weak actually. Kwa akishakuwa weak inaweza kampelekea kwenye death na vitu kama hivyo. Sasa kwa kumalizia tutaona how to avoid, yani vitu vya kufanya ambavyo tunaweza tuka avoid female genital mutilation. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kufanya ili ku avoid female genital mutilation, cha kwanza ni ku provide education kwa hizo society ambazo zina practice female genital mutilation. Kwa hiyo tukiprovide education kwenye society, kwa mfano kwamba hizi female genital mutilation disadvantage zake inakuwaje, kwamba ukifanya hivi kinatokea hiki na nini, au ukimkata mtu transmit disease na nini, watu wanaweza kuona kweli hii kitu inaweza ikatokea. Tunaweza tukishawapa watu education kwa style hiyo, watu watakuja kustop kufanya female genital mutilation na tutakuwa tumeokoa uchumi wetu na tutakuwa tumeokoa hata manpower ambayo inaweza kusaidia nchi. Kitu cha pili, serikali kama serikali inatakiwa iweke mikakati na iweke strict laws juu ya watu hawa wanaofanya female genital mutilation, kwa sababu kuna watu still bado wakipewa education bado wanakuwa wanakaza mafuvu, yani kwamba hawaelewi. Kwa hiyo serikali ikishaweka hizi strategies na strict laws inaweza ikasaidia pia kwamba watu wanaofanya kwa mfano female genital mutilation wanakamatwa na nini, wanakuwa wanafungwa, wanapewa kifungo au wanakuwa wanaadhibiwa kutokana na katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu cha tatu pia ni kitu cha tatu kwenye how to avoid, tunahitaji pia mashirika mbalimbali ambayo wanaweza kawa wanatoa education through gender, ambayo mashirika haya yatakuwa yanatoa education kwa namna gani?
Atakuwa anatoa education in social medias, atakuwa anatoa education pia through traveling in different places. I mean, kwa travel, kwa mfano wanaweza wakatoka hapa wakaenda kijiji fulani, wakaenda kwenye vijiji vya interior kwenda kutoa education kuhusu female genital mutilation na nini hivyo, na kupromote kuhusu gender. Kwa mfano kwenye mashirika ambayo tunayo TGNP. TGNP ni Tanzania Gender Network Programming. Ni moja kati ya mashirika ambayo yanafuatilia sana vitu hivyo na kadha wa kadha. Kwa kumalizia hapo, female genital mutilation actually is not good. Kwa hiyo pia tungeomba support apart from haya mashirika na government, support hata kwa watu wengine pia maybe, kwa sababu sometimes female genital mutilation huwa inafanyika watu wengine ambao hawapendi wakiwa wanaona. Kwa hiyo tukipata support kwa watu wengine, other people, tunaweza tukatumia kufanya female genital mutilation ikome na au istop kwenye nchi yetu, na endapo ikistop tutasaidia nchi yetu na tutasaidia ku maintain namba ya watu katika nchi yetu.